Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nimefika eneo la Kibaha maili moja, sehemu inayoitwa Muheza, na niko hapa kwa ajili ya mgogoro mkubwa ambao unaendelea katika kaya za watu zaidi ya 30, na wako hapa wana malalamiko yao mazito kutokana na maeneo yao, na kuna wengine wanatakiwa kuhamishwa sehemu ambayo wapo hapa kwa muda mrefu, na mgogoro huu wenyewe wanadai kwamba umedumu zaidi ya miaka 10. Sasa ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Salim Dilunga. Twende tukawasikilize wananchi wa eneo hili ni nini ambacho wanakihitaji au nini ambacho wanataka wapewe kupitia serikali au wanapaza sauti yao ili iweze kufika katika mamlaka husika. Kaka, habari kwanza?
Salama za saizi.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Director Tony.
Aha. Tony, wewe nafikiri ni mmoja katika watu ambao wako kwenye huu mgogoro ambao unaendelea hapa Muheza.
Ndio.
Labda ungeweza kutueleza kwa ufupi nini ambacho kipo hapa na nini ambacho mlikuwa mnahitaji kiufupi pia, ili tuweze kupata kuwapa nafasi watu wengine.
Okay. Kilichoko hapa ni kwamba kulikuwa kuna azimio la Bagamoyo la 1998 ambalo lilikuwa linagawa viwanja, yani mashamba. Kwa maana hiyo walikuwa wanatoa mashamba na wanakupa hati kwa masharti ya kuliendeleza, uweze kuweka mifugo au kulima mashamba au kuweka taasisi. Kwa mfano mimi kwa kipindi hicho, mimi Mungu alinibariki nilifungua shule ya chekechea. Na ndo ilikuwa shule ya kwanza hata kabla serikali haijajenga au watu wengine hawajajenga. Kwa hiyo wakati huo nilijitahidi kutoa elimu kwa wakazi wa Muheza na maili moja, na wengine walikuwa wanatoka hata maeneo ya Kibaha huko kwa ndani. Sasa wakati huo tunafanya mchakato huu hakukuwa na shida yoyote. Na ili eneo kama unavyoona tunasumbuliwa na mbunge mstaafu Dr. Zainab Gama ambaye ana eneo lake kabisa limezungushiwa nguzo kila kona, na hilo eneo lake halijaivamiwa kabisa kabisa. Sasa alikuja kwa usumbufu akidai kwamba ili eneo kwamba hapa alikuwa amemweka mlinzi ambaye alikuwa anaitwa Gabriel Shole, ambapo huyu baba alikuwa ana matatizo ya ukoma, alikuwa mlemavu wa ukoma. Akasema huyu nilikuwa nimemwachia ile eneo zaidi ya miaka 15. Sasa naona amekuja kumrithisha mtoto wake, kitu ambacho hakikuwepo kwa sababu agizo la Bagamoyo ulikuwa ukipewa lile eneo, ikitokea hujaliendeleza anapewa mtu mwingine. Kwa yule Gabriel Shole alipewa hati na kijiji, na wakati huo ni kijiji cha maili moja Uyayoni. Hii Muheza ikuwepo, zilikuwa zinatolewa pale maili moja Uyayoni. Kwa hiyo akampa Gabriel Shole. Baada ya yule mzee kuja kupotea katika mazingira ambayo hayakuwa sawa, ndo akamkabidhi mtoto wake anaitwa Pili Shole. Sasa alipomkabidhi mtoto wake anaitwa Pili Shole, kutokana na familia yao ilivyokuwa ina matatizo ya kifedha na kiuchumi, ndio akaamua kuanza kuuza kwa viwanja.
Na huyo mtoto alikuwa wana eka ngapi?
Walikuwa na hekari moja peke yake,
Kwa hiyo ekari moja ndio alianza kuuza.
hiyo hiyo moja, wala hakuwa na zaidi ya hekari moja.
Kwa hiyo akawa anakata.
Ya anakata akauzia watu zaidi ya 14 kwenye eneo la hekari moja, kwa sababu kipindi hicho hekari moja ilikuwa ni miguu hata mitano ndo wanahesabu moja, kwa sababu kipindi hicho kwa kuna wanyama wengi, lilikuwa pori na ni lazima ufuge au ulime.
Ehe. Aha, sawa.
Kwa sasa baada ya hapo Pili akawa amepewa baraka zote kushirikiana na serikali. Sasa ndo kwa kuna hii serikali ya Kibaha Muheza ikampa baraka na wenye viti na wajumbe, sasa aanze kuuza, kwa sababu huwezi kuuza eneo bila kuwa na baraka za kutoka ofisi ya serikali.
Okay.
Kwa hiyo ofisi ya serikali ya Kibaha Muheza sasa ndo ili wakaanza kumruhusu Pili aanze kuuza kuanzia mwaka 2005.
Yeye Pili sasa anauza mali ambazo alikuwa amepewa na baba yake.
Na baba yake akauza, akamuuzia kila mtu kutokana na namna ambapo walipima.
Ehe, ehe. Nafasi yake.
Ndio maana kwenye ile eneo la ekari moja wako wakazi 14.
Aha.
Yes.
Kwa maana kwamba ukizungumzia hivyo, na maana zamani ekari ilikuwa ni kubwa sana.
Yani kubwa sana.
Okay. Na ndio maana wameweza kukaa watu wakazi 14. Kwa hiyo sasa nini ambacho kimetokea na sasa hivi ambacho nyinyi kama wananchi wa eneo hili au wanajamii wa eneo hili mnakitaka?
Yes. Kilichotokea ni ambacho pia tunakishangaa na tunakiomba serikali iingilie kati ni kwamba Mama Dr. Zainab Amiri Gama mwaka 2021 alikuwa hajawahi kuja huku zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo mwaka 2021 ndo alianza kuja. Akasema na hapa nadhani palikuwa yani alikuwa hana uhakika. Anasema hapa patakuwa palikuwa pango. Akawa ameingilia na sehemu nyingine ambazo unakuta Ni za watu wengine. Wanamwambia bwana mama, hapa umekosea, hapa sio kwako. Aliingilia maeneo mengi. Kwa akaanza sasa, wakati mwingine ajui hapa ni kwa nani, kwa nani, akawa anaandika majina ambayo sio ya kweli, sio ya uongo. Akaenda kumsumbua Pili, wakapelekana kijiji kwa eneo la ekari moja. Pili akashinda. Wakamwambia kutokana na agizo la Bagamoyo, sheria zake, na yule mzee Mkoma tulikuwa tunamfahamu, anafahamiana na wazee wote wa lile eneo, mmiliki halali ni Gabriel Shole, ambapo alimwachia Pili. Pili akashinda kijiji, wakaenda kata, Pili akashinda. Sasa cha ajabu, huyu mama akaja sasa kutumia jina la Pili kumshtakia zaidi ya eneo la ekari 8. Sasa wakati watu wanagaiwa samasi wakashtuka, mbona samasi zinazokuja zimeandikwa ekari 8 tofauti ambapo ilikuwa ni ekari 1. Basi wakalazimishwa kwenda mahakamani. Tukalazimishwa kwenda mahakamani, mahakama ya Baraza la Ardhi la Wilaya, kwa sababu zilikuwa fuata procedure. Sasa watu walikazani wakienda kule watakuta ni ekari 1, wakakuta kesi ni ekari 8. Tukatafuta wakili, alitupa ushirikiano mzuri, lakini baadaye akawa sasa anajaribu kuandaa, kwa sababu mimi kidogo kuna sana safiri sipo. Kafikia hatua sasa wakili akamwambia msipeleke ile hati ya ekari 1, kwa sababu kule kilichoko ni tofauti na msipeleke ile hati ya ekari 1, msipeleke ushahidi. Mimi nikiwa kwenye safari zangu na safiri mikoani, maana mimi nafanya mambo ya marketing. Nikaambiwa wakili kazuia watu wasipeleke zile hati.
Aha, hapo hapo kitu ambacho tunataka tukijue hapa, labda nini ambacho sasa hivi kinashinda kwamba nyinyi mnahitajika kutoka maeneo haya ambao kuna wengine tayari wameshaandaa makazi yao, au nini ambacho kinahitajika nyinyi mkifanye sasa hivi ili nyie muweze kupata haki yenu inayostahili, yani mpaka mmepelekeshana huko, yani mnahitajika nyinyi kufanya nini kutoka kwa mama ambaye ni mbunge mstaafu?
Sisi tulicho tunakihitaji ni haki. Sheria siku zote inahitaji procedures. Kwanza, kosa la kwanza ni kupeleka kesi ya ekari 8 bila kufuata procedures. Huwezi kwenda baraza la ardhi la wilaya bila kuanzia kijiji, kata. Kwa maana hiyo tayari haki imeshakiuka.
Nachotaka kufahamu nyie sasa kama wanakijiji, na ukiwa ni mmoja ambao anawakilisha wanakijiji zaidi ya 15 hapa, nyinyi nini ambacho mmetakiwa mkifanye na huyu ambaye anayedai, ambao mpaka mkafikia hatua sasa mtafute haki yenu?
Ndio. Okay. Cha kwanza alikuwa kilichotokea, alikuwa analazimisha watu waanze kulipa upya.
Kwa hiyo mnatakiwa mnunue upya.
Yaani yeye analazimisha watu wanunue upya. Lakini cha kusitisha, yule mama ana hati. Kwenye ile eneo la ekari 1 hana hati kabisa. Lakini lingine, wazee wote wa hapa eneo la Muheza wanamfahamu mzee Mkoma na wanajua procedures zote ambazo mzee Mkoma alitimiza akapewa lile eneo.
Haya, kwa nini sasa wewe kama mwakilishi wa baadhi ya watu ambao wenye matatizo unaiambia nini serikali? Lakini pia
Nilikuwa kwanza namuomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuingilia kati, kwa sababu ukijaribu kuangalia hapa wananchi wameteseka, wameuza mbuzi, ng'ombe kwa kuhangaika kitu ambacho ni haki yao. Tulikuwa tunaomba Wizara ya Ardhi kupitia mabaraza yake waweze kufuatilia hii kesi huku, maana wananchi kidogo wamechoka. Lakini kitu kingine tulikuwa tunaomba kabisa serikali ijaribu kumchunguza Dr. Zainab Amiri Gama ambaye alikuwa ni mbunge mstaafu, anataka nini kwa wananchi kuwanyanyasa, ambapo kwa sababu kama mtu ana eneo la ekari 1 na ana hati, usumbufu wa nini? Yeye ana hati. Lakini pia huyu Pili Shole ambaye alikuwa anasumbuana na Dr. Zainab Amiri Gama walishapelekana kata na akashinda. Kwa nini ameenda baraza la ardhi la wilaya kutumia jina la mtu kumshtakia ekari 8 pasipo kufuata procedure? Kwa sababu huwezi kwenda kwenye baraza la wilaya ya ardhi bila kuanzia kijiji na kata, procedure zinafanyika. Sasa huyu Pili ameingizwa majina mengine 40 na alishawaambia jamani, mimi sihusiki. Kwa mfano labda nikueleze mwandishi, baraza la ardhi lilishakuja huku wakakagua pamoja na hakimu. Hakimu kwanza alishtuka. Akasema mbona jina limetumika kuna mlolongo mrefu hivi? Akaagiza wale mawakili waandike submission kuitenganisha ile kesi. Wale mawakili hawakufanya vile. Akasema haiwezekani jina la mtu litumike kushtakiwa eneo lote ambapo huyu hati inaonyesha ni ekari 1 na amesema hao watu wengine hawahusiki. Tunaomba kwanza mawakili mkatenganishe kwa submission na kila mtu akajitetee kivyake. Haikufanyika. Baraza la ardhi likabariki wakati wa kutoa maoni, wakasema eneo la ekari 1 ni la Pili Shole kwa sababu zifuatazo. Alishinda kijiji na kata, na wakati ule wa azimio la Bagamoyo alitimiza condition zote.
Sasa mwisho wa siku wamekuja kutoa maamuzi ya ekari 8 ambazo sasa kinachowaumiza wananchi hawamiliki ekari 8.
Sawa.
Pili Shole ana ekari 1. Kaka, kama huyu mama alikuwa anataka haki yake, alitakiwa afanye procedure. Asitumie jina la mtu kumshtakia sehemu ambazo yeye alishamwambia kabisa, mama mimi ni jirani yako, wewe si mpaka wako uko hapa, wa kwangu si uko hapa. Kwa nini unanipeleka kwenye eneo la ekari 8 kwa kutumia jina langu? Kwanza kisheria umekosea. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatamani kama huyu mama kweli alikuwa anataka haki, angefuata kwa condition bwana. Na mshtaki Pili eneo la ekari 1. Kama kushinda ashinde kihalali. Sasa huwezi kwenda kuchukua jina la mtu ukamuingiza majina 40. Yaani ni kwamba amemuingiza sehemu nyingine ambazo labda ni kaskazini na mashariki. Ambapo sasa alishasema jamani, huko mama kwangu sipo. Baraza lilivyokuja kufanya ukaguzi, alionyesha mipaka yake, akamwambia jamani, eneo la ekari 1 langu ni hili hapa. Mama niondoe kwa wao wengine huko hakunihusiki.
Naitwa Pili Gabriel Shole, ni mzaliwa wa hapa kwa babangu ambaye alikuwa ni mzee Mkoma, anaitwa Gabriel Shole. Babangu mimi alipewa ile eneo na kijiji mwaka wa 2000, alikuwa amepewa na akiwa amepewa na hati. Sasa huyu jirani yetu ambaye ni mbunge Zainabu Gama, Dr. Zainabu Gama, tumepakana naye ambaye ni jirani yetu. Sasa ananishangaza, anasema kwamba sisi tumemvamia katika eneo lake. Baada baba kuwa ametoweka, ameondoka hapa, mimi nikawa nimebaki kwenye mali ya babangu. Sasa anadai kwamba mimi nimemvamia katika eneo lake. Katika kupelekeshana kwenye kesi huko, anadai kwamba baba yangu mzee Mkoma alimweka mlinzi hapa alinde. Ambapo hivyo vitu mimi vinanishangaza, ambaye ni babangu mimi hana vidole wala miguu wala mikono, anatembelea na magongo. Sasa kama babangu alimweka mlinzi, ila maana alimpa na hati, na akiwa babangu mimi amepewa na hati na wanakijiji, alipokabidhiwa ile eneo lake eka moja alipewa na hati. Sasa yeye mama Gama, Zainabu Dr. Gama anasema kwamba baba amemweka mlinzi alinde ili eneo. Sasa ni kitu ambacho kinanishangaza, mlinzi huwaga anapewa na hati, ananishangaza mpaka sasa hivi, yani sipati jibu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Zainab Gama anasema baba yako alikuwa ni mlinzi, kama mlinzi.
Alimweka mlinzi
Kwa hiyo sasa ni kwamba na mlinzi ana hati ambayo halali amepewa na wanakijiji.
ana hati ya na wanakijiji.
Aha. Na baba alitoweka muda gani kwa sasa hivi mpaka sasa hivi?
Baba alitoweka ilikopo kama kitu 2006, baba ndo aliondokaga hapa kwa mazingira ya utatanishi, hata sikujua ameelekea ni wapi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilimtafuta huko Tabora kote wala sikumuona.
Aha, kwa hiyo alikuwa anaendaga Tabora.
Ni mkwao Tabora.
Kwa hiyo alikuwa anakuja Dar anaenda Tabora.
Alikuwa anaishi hapa, lakini mfano kama akiondoka anaenda kwao kusalimia wazazi wake Tabora, huwa anarudi. Sasa hakurudi kwa kipindi kirefu sana.
Okay. Nini ambacho labda unaongea na nini ambacho unakihitaji na nini maombi yako hasa kwa serikali inayokusikiliza hata Wizara ya Ardhi?
Mimi naomba serikali nisaidie kwa hili. Huyu mama anavyoniambia mimi nimemvamia au babangu alimweka mlinzi na babangu mimi akiwa na hati. Naomba serikali, Dr. Samia Suluhu anisaidie, aniangalie mimi. Babangu hajawahi kuwa mlinzi wala babangu hajawahi kufanya kazi ya ulinzi tokea amezaliwa, maana ni mlemavu. Kwa hiyo naomba serikali nisaidie, imwangalie huyu mama anataka nini, na sisi tumeshaishi hapa karibia miaka 20 au 30. Hatujawahi kubuguziwa na mtu yoyote. Tukaambiwa eti hapa mmekaa sehemu sio ya kwenu. Hapana, kitu kama hicho sijawahi kukiona. Na mimi nimesoma hapa, nimemaliza hapa, nimeolewa hapa. Mpaka sasa hivi na miaka 39 sijawahi kusumbuliwa na mtu yoyote. Nashangaa anakuja kuniambia mwaka 2021 kwamba mimi nimemvamia babangu, nimemweka mlinzi, alimweka mlinzi. Babangu mimi hajawahi kufanya ulinzi hata siku moja. Kwanza ni mlemavu. Anawezaje kushika jembe akimsafishia mtu ambaye hana vidole wala miguu? Kumlisha tu kwenye chakula tu chenyewe tunafanya kumlisha, hawezi kula mwenyewe. Naomba anisaidie Dr. Samia Suluhu anisaidie kwa ili amwangalie huyu mama anataka nini.
Kwa majina naitwa Sara Msangi, mkazi wa Maili Moja, Mweza Kibaha. Na malalamiko ya kuhusu eneo ambalo nilikuwa nimeuziwa katika eneo la Pili Gabriel Shole, nilipokuja kuambiwa kwamba mimi mvamizi katika eneo hilo. Lakini mimi sio mvamizi kwa sababu niliuziwa na hati ninaye kamilifu. Tulivyokuwa tumeenda mahakamani kusema hiyo kesi, tulivyopelekwa tukashtakiwa kwamba sisi ni washindi kwa mara ya kwanza kwa msemo wa baraza la usuluhishi.
Lakini baadaye tulipowekewa tarehe tukaambiwa turudi tena, tukapewa taarifa kamili kwamba sisi sio washindi. Hapo tulishangazwa sana kutokana na hizo taarifa. Tulivyomfuata wakili wetu tukaenda kumuuliza imekuwaje kuhusu hii kesi kwamba sinashindwa. Akasema mrudie Mama Zainabu Gama mkaongee naye nyumbani kwa sababu yeye ana uwezo wa kuwakatia yale maeneo awapi. Mimi nikamuuliza kwa mara ya pili, hapa imekuwaje? Lakini nilijua kwa sababu yeye alitukatalia kutupokelea hati zetu wakati tumezipeleka mahakamani, akasema hizo hati hazina haja kuzifikisha kwenye sehemu ya mahakama. Kila mtu akiulizwa aseme mimi sina hati na sielewi, inawezekana kwamba nimepoteza. Ila uhakika mimi hati yangu ilikuwa naye. Kwa kipindi hiko wakati naambiwa na wakili nilikuwa sielewi akili yangu ilikuwa imeenda wapi, kwa sababu nilikuwa najua wakili anachotuongoza ni kitu sahihi. Kumbe alikuwa anatupoteza na kupoteza haki yangu. Lakini kwa kupitia hili naona kabisa kwamba sijapoteza haki yangu. Nilikuwa naomba nisaidiwe na nitetewe kwa kuipata haki yangu.
Aha, na hati unayo?
Hati ninayo.
Na uko muda gani eneo lako?
Eneo langu lipo karibuni miaka 14.
Aha.
Ya kushangaza, huyo Mama Zainabu Gama alikuwa anakuja kama rafiki hapa kwenye fremu yangu wakati nauza biashara. Alipofika pale akawa ananiambia niletee soda, maji, nampelekea yeye, yuko kule ng'ambo kwenye eneo lake. Lakini hajawahi kuniambia kitu chochote. Kitu kikubwa alikuwa ananipongeza tu, hongera, umefungua biashara hapa pamekuwa vizuri. Lakini hakunishirikisha kwa kusema kwamba ili eneo ni la kwangu. Baada ya hapo alikuwa anazungumza na mimi, nataka nijenge katika nyumba hii niliyokuwepo nayo katika mafremu yangu kule, na mimi naweza nikawa na mafremu hapa. Siku hiyo tulikuwepo na dada mmoja anaitwa Mama Fatuma pale juu. Wakati anazungumza na yeye alikuwepo. Nikamwambia ndio hivyo, mimi nimejenga, niko hapa jirani yako karibu, na alikuwa anakunywa maji, anafanya mambo yake, akimaliza anaondoka, anapanda gari lake anaondoka. Hajawahi kuniambia kitu chochote. Na wakati huo hata jirani yangu yuko pale Tony, naye alikuwa anajenga shule, naye alienda akampongeza, akamwambia hongera sana kwa sababu huku Muheza hakuna maendeleo yoyote, lakini mmeanza kufanya maendeleo. Ila cha ajabu unachokuja kushangaa baadaye ametushtaki. Hiko kitu ndo anakuja kushangaa.
Na wakati alikuwa anajua.
Wakati yeye alikuwa anajua na eneo lake liko pale juu.
Okay.
Kwa nini anakuja kutushtaki sisi na huku hajawahi kuweka nguzo? Nguzo ziko kule na tumepakana naye.
Naitwa Mwanaisha Omari, ni mkazi wa Kibaha, maili moja Muheza. Mimi nilihamia tulinunua huku na mume wangu mwaka 2014. Na toka tumenunua huku tulikuwa tunaanza kujenga kidogo kidogo mpaka kufikia mwaka 2016 ndo tulianza kuhamia huku. Mimi hapa nimekuja kuzungumzia kuhusu mchakato ambao unaendelea kati ya sisi wananchi na Dr. Zainabu Gama. Kusema ukweli, mimi tangu nihamie huku nilikuta eneo la Dr. Zainabu Gama limezungushwa lote nguzo, ila kuna mbabu mmoja ambaye nilimkuta ndo anaishi huku, na huyo mbabu alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo imejengwa kwa kutumia mabanzi. Umeona, huyo babu ndo alikuwa amewekwa kama mlinzi kwenye eneo hili. Kwa hiyo tukawa tumekaa na ule mbabu akiamka asubuhi na vyombo vyake anaenda anatembeza, maana alikuwa anauza vyombo. Alikuwa anatembeza vyombo jioni anarudi. Anatembeza vyombo jioni anarudi. Sasa ikapita kama siku tatu tukaanza kusikia kama harufu kwenye huo mji wa Dr. Zainabu Amiri Gama, kwenye hiyo nyumba ya mabanzi hiyo ya huyo mlinzi ambao alimuweka. Hii harufu ya nini? Wananchi tukaanza kusogea lile eneo pale. Kufika pale tukamkuta yule mzee amefariki, yani siku nyingi nyuma, karibia siku tatu nyuma, amevimba mpaka wadudu wakawa wanaanza kutoka pale. Kwa hiyo wananchi wa kijiji hiki tukashirikiana, kuna baadhi ya wenzetu ambao wanajulikana julikana, kaka zetu ambao tumeishi nao hapa mtaani, tukawapigia simu wakaja, tukashirikiana, yule mwananchi akaenda kuhifadhiwa. Lakini pia kitu kingine, kwenye huu mji, ndani ya hilo hilo eneo ambalo huyo mlinzi alikuwa amefariki, huyu mama amelizungushia nguzo. Hakuna mwananchi yoyote ambaye ameingia pale, na huyo ambaye amefanya swala la kuzungushia nguzo alikuwa ni balozi wetu kwa kipindi kile. Alikuwa anaitwa Venance Magema, ndo aliyeshiriki. Sasa tukawa tunajiuliza kama balozi ametumwa kuweka eneo kulizungushia nguzo la huyu Dr. Zainabu Gama, iweje Dr. Zainabu Gama aje atushtaki sisi kwamba tumevamia eneo lake, wakati alishamtuma balozi wa mtaa wa Muheza kuja kuweka nguzo kwenye eneo lake? Ndio kinachotushangaza. Na ndio maana tunaiomba serikali ije iangalie. Kwanza mimi mwenyewe binafsi sina utaalamu kwenye mambo ya sheria, ila nilivyoichunguza hati ya huyu mama nimegundua kwanza hati moja ina maeneo mawili tofauti. Eneo moja amelishtaki kwenye hiyo hati liko machinjioni, lakini inasimama kwenye hati moja. Toka kukua kwangu sijawahi kusikia maeneo mawili yasimame kwenye hati moja.
Hata siku moja. Alafu nikija kuangalia kuna baadhi ya wenzetu ambao pia nao wamepewa na serikali ya kijiji tangu mwaka 2012, 14, hati zao zinaendana na huyu msichana ambaye baba yake ndo alimwachia eneo Gabriel Shole. Zinaendana zote, ni hati ambazo wamepewa na serikali ya kitongoji cha Uyaoni. Ila huyu mama ukiangalia hati yake, kwa mtu ambaye umesoma kidogo unaelewa kabisa hii sio yenyewe, sio halali kabisa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri kama mmeweza kuwasikiliza wanakijiji wa eneo hili la Muheza na wameweza kuelezea, kila mtu ameelezea kero yake, lakini pia ni vyema tukamtafuta naye Mheshimiwa Zainab Gama akaelezea kwa upande wake nini kilitokea na kwa sababu gani mpaka sasa hivi kumeingia mgogoro. Lakini kingine kwamba ni muda mrefu na watu washajenga, wameshakuwa na makazi, wengine wamekaa miaka 10, wengine 15, wengine 12. Ni muda mrefu sana, yani kwa nini kimetokea kitu cha maisha? Sasa yeye atatupa ufafanuzi wa upande wa pili mpaka sasa hivi na nini yeye anataka labda, ili basi wananchi kama wana uwezo wa kukifanya au wana uwezo wa kukutana na kuzungumza, ili basi kila mtu aweze kupata haki yake stahiki. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Salim Dilunga. Endelea kutazama Global TV, lakini tunaamini ya kwamba kabisa haki na kila kitu kitafata kuendana na sheria, ili basi kama wanakijiji ni haki yao waweze kupewa haki yao stahiki. Halo kaka, habari
Salama.
za kwako?
Salama.
Unaongea hapa na Imelda Mtema kutoka Global TV kule Kibaha, maeneo ya Muheza, na wale wanakijiji wakawa wanalalamika kuhusiana na yale maeneo ambayo wanaambiwa sasa hivi kwamba aidha wayalipie upya au kuondoka kwa sababu ni ya watu ambao watu ni kwamba ni ya Mama Zainab Gama ambaye ni mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa lakini tukaona baada ya malalamiko itakuwa sio vyema au sio vizuri bila kuto kusikiliza upande huu mwingine. Yaani manake wengine walikuwa wanasema tumekaa miaka sio 15, wengine miaka 20, yani hivyo, na ni mgogoro ambao umedumu muda mrefu.
Waongo, hakuna mtu aliyekaa pale miaka 20 na wala, yaani wengi pale ni kuanzia 2017, 2018. Mama Gama pale anamiliki tokea 93.
Okay.
Sawa, mimi 2004 ndo niliporudi nchini, pale pote palikuwa pori, mimi nikaanza tena kupasafisha upya 2004.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna mtu yoyote aliishi kule, ni pori tupu. Nikaanza kupanda minanio, nikajenga nyumba, nikafanya nini, kila kitu. 2012 mimi nikapata ajali, nikakaa ndani kitandani miaka mingapi? Miaka almost 4. Nilivunjika mguu vibaya sana. Kitendo cha mimi kukaa, yani kutoonekana muda huu, wale watu ambao walikuwa wamefukuzwa kipindi kile kwa nani, kwa hapa naita hapa ni Mitamba, waliyebomolewa Mitamba, wakakutana sasa na madalali akina Charles Sakalani, akina Sungula, akina Evans Magema, sawa eh? Ndio wamekutana nao hao watu wakawapiga pale, walijua mimi nitakufa kwa sababu wametumia advantage kwamba mheshimiwa muda wote yuko bungeni kwa huku haji, lakini mimi mwanzo mimi mwenyewe ndio nilikuwa nasimamia kila kitu, umenielewa eh?
Ndio.
Nilikuwa nasimamia kila kitu. Kwa hiyo wakikwambia kwamba ni uongo, kesi imeendeshwa hapo miaka 6, sawa eh?
Okay.
Hakuna mtu mwenye document halali hata mmoja, wote wamefoji. Ukitaka kujua waambie wakuonyeshe document yoyote tu ambayo iko sahihi, yoyote tu. Haiwezekani mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Uyaoni amekuja kutoa shamba pori Muheza. Inaingia akilini hiyo mama?
Hapana.
Inaingia akilini?
Hapana.
Sawa eh? Haya, wanasema ugawaji wa mashamba pori, sawa. Ukiangalia chini, mamlaka ilikuwa lini kwamba ugawaji wa mashamba pori mwisho ilikuwa ni 98. Sasa wao wengine wamefoji, unaona kabisa document za kufojiwa wamepewa 20 na ni
Sorry, you can talk on the phone for 1 minute.
mwenyekiti alishafariki.
Ndo wakafoji, yani vitu vyao ni vya kufoji kiukweli kabisa, kiukweli. Na wakisema wafuatiliwe na polisi kwa kusema kwamba giving false information, wanaweza wakafungwa.
Okay.
Kwa sababu leo nimesikia kufoji document ni hatari sana.
Okay kakaangu, mimi nashukuru kwa sababu ya ushirikiano.
Maneno haya na haya, hao ni waongo na wasikudanganye lolote.
Sawa.
Yaani hapo Mheshimiwa Gama anamiliki tokea 93. Mwisho wa siku, wakati tuko mahakamani, mheshimiwa alijaribu kuongea na sisi wote na akatoa tamko semaji, jamani, kuna watu hapa wanajua ukweli. Hakuna mtu pale ambaye amekaa miaka 10, 20, 25. Wasikudanganye. Wengi wameanza kujenga kuanzia 2017, 2018. Kwa hiyo ndio hivyo. So ukija kuangalia wale ambao walowauzia wao
Ah, okay.
ni wengi walouzia wao ni matapeli. Sawa, akina Charles Katalani, kina Sungura, kuna Evans Magema, kuna Kipilili, sawa, kuna huyo mtu anaitwa Pili Shore. Sawa, wote hao, wote, hakuna mtu pale mwenye warai, wote. Sasa yule Pili Shore kazaliwa 2004, si 2005. Leo huyo useme haya, umeambiwa unasema ile eneo ni la babako. Sawa, mahakamani umeulizwa, tuonyeshe barua ya msimamizi wa mirathi, hana. Tuonyeshe cheti cha kifo cha babako, hana. Mara aseme yeye ndo mtoto pekee kwa babake, mara sijui wako 9. Si umenielewa? Kwa hiyo sio kwamba hawajui, wanajua kabisa hilo eneo ni la mama Gama, lakini wanajaribu kutikisa kiberiti. Na bahati nzuri tokea mwanzo, baada ya sisi kuisha kesi, baada ya kushinda kesi hapo, sawa, sisi tukatoa option, sawa, tukakaa na mama tukasema kwamba wewe ulikuwa kiongozi, hao ni wananchi wengine wameshatapeliwa, wengine walikopa mikopo, wengine walipata hela za mirathi, washajenga, hawana pa kwenda, tukiwabomolea itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo cha msingi la kufanya tu, kila mmoja ajipimie kieneo chake. Akishajipimia kieneo chake, basi arudishe gharama tu ya uwanja, aendelee kubaki na aendelee kubaki na eneo, sawa, ambao ukija kuangalia kuna baadhi ya watu wao hawakutaka kwenda kupata rufaa. Wachache walikuja, tukakaa kikao na mwanasheria wakatuomba, tukawakubalia. Wengine ukija kuangalia ana square mita 300, wengine ana square mita 200, ukija kupiga hesabu hata milioni 2, wengine hata milioni 3 haifiki. Sawa, umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana ile kitu, na wewe mwenyewe akili unajua thamani kama za jina lako wewe ni Mchaga ama Mgweno, tunaelewaga. Sasa katika hao watu ambao wanaenda kukata rufaa mahakama kuu, kuna Mchaga na Mgweno. Wagweno hawa ndo hawakubaliki kushindwa, wako tayari kuuza, yani kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Umeelewa?
Nimekuelewa.
So cha msingi ni hivi, sisi tumeonyesha ubinadamu, mahakama imefanya haki yake, imefanya haki sahihi, sawa, eh? Kwa sababu mtu anamiliki tokea 93. 93, ukija kuangalia wengi hapo hao ambao wanasema wamemiliki, wengi wao hata hawajazaliwa. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Wameuziwa wengi ni wale watu ambao waliokurupushwa mitamba kipindi kile. Sawa, kulikuwa kuna mwenyekiti wa zamani alikuwa anaitwa Bashir kabla ya huyo Kilili. Watu walipovamiaga pale kipindi cha mwanzo 2010, sawa, mheshimiwa huyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa alimpigia simu Mama Gama akaambia kuna watu huku wanavamia, lakini bahati nzuri kule kwetu kulikuwa bado hakuja kuhamia 2010, sawa.
Ndio. Sawa.
Na ukikaa vizuri ukawauliza hao watu vizuri, watakwambia Pili mwenyewe kafanya udanganyifu kuwauzia watu. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Mzee Msangi ndio wa kwanza kununua pale, na alikuwa analijua ile eneo ni la Mama Gama. Sasa mimi siku Mzee Msangi unajua eneo la Mama, najua ile eneo la Mama Gama, lakini huyu Pili katuletea barua kutoka mahakamani akasema ameshinda 2017 kesi mahakamani, hakuna kesi mahakamani. Kwa hiyo Pili alitumia kuwauzia. Kwa hiyo watu wengine walikuwa wananunua kwa kusema kwamba Mama Gama alishindaga kesi huko nyuma, alishindwa. Kwa hiyo akawa anatembea na ile karatasi anawauzia watu.
Okay.
Umeelewa? Sijui hapo mwanangu.
Basi mimi nimekuelewa kangu, lakini cha muhimu nilikuwa nataka tu kusikia upande wa pili na ukweli ambao uko upande wa pili.
Kwa hiyo wao unajua sasa hivi wanasema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Sasa mimi ndo nimekupa uhalisia wenyewe.
Basi nashukuru sana kakangu, asante. Asante sana.
Haya.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.